Mambo yalivyo kwa anga. Basi na majina yangu ni Apostle Lawrence, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu na kanisa inaitwa Jesus Signs and Wonders International Church. Jesus Signs and Wonders International Church. Ukienda pale kwa Facebook utanipata, uandike Jesus Signs and Wonders International Church. Uende kwa pale kwa YouTube, Jesus Signs and Wonders International Church. Enda pale kwa TikTok, Apostle Lawrence 254. Utanipata pale. Kile ambacho naeneza ni neno la Bwana. Kuokoa watu na kufungua. Na kwa sababu Bwana amenipa kipawa kizuri cha kuponya. Kuna watu wananitazama kule Makueni, wanafuata sana, na wakaniambia kwamba wanaweza taka kanisa. Basi nitakuja hapo, na tuko karibu kufungua television, the best TV in Africa. Muombee hiyo jambo na maono. Niko na mjengo, najenga hapa Kasarani, karibu na police station hapo, vuka hapo kwa leli, hapo ndipo tunajenga power room, power room, nyumba ya mawasiliano. Inaweza kuwa ni ya television, inaweza kuwa ni mawasiliano yako na Mungu, kwa maana mawasiliano ya mwanadamu na Mungu ni madhabahu, na mahali ambapo atatenga, mahali ambapo atatenga. Yakobo akalalia mawe, akamwambia Bwana, na nikienda nirudi mahali hapa, kwa sababu nimeona ngazi, nitakujengea madhabahu. Leo asubuhi kuna kitu ambacho nimesikia kilikuwa na Yesu pale Marko 5. Maroho inasema tuko rijioni na tumetengeneza majeneza ya watoto ya huyo, ikianza sana wanahapo ya kijana. Nahitaji mtu aliye na power. Kwanza nimesema power room. Leo kuna mtu anapona. Salimia mtu muulize, wewe ni ugonjwa gani inakusumbua? Ama ni nini umetafuta ukakosa? Ukisoma pale Joshua 3:15 inasemaje? Jordan ikafurika na makuhani wakaenda wakakanyaga maji, Waisraeli wakavuka kwenda kuvuna. Mtu kama hana neema ya Bwana, hata uwe na macho utaona kile ambacho kilicho chako. Ukisoma kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, unaona Sauli 9, Samueli wa kwanza 9. Ukisoma hapo inasema punda za Kishi zikapotea. Naye mwanaye Sauli akachukua hatua ya kwenda kutafuta punda, akatafuta Efraimu, akatafuta milima, akatafuta kule kwa Manase, akaenda akasuguka. Maandiko inasema mpaka akachoka, akaambia yule mbeba silaha, na turudi manyumbani, kwa sababu baba yetu asianze kututafuta, kwa maana already sisi tumekwisha kupotea. Basi alipouliza watu hapo kama kuna muonaji, alipopatana na muonaji, ukisoma hapo inasema walipopatana na Sauli, mstari wa 20 nasemaje? 9:20. 9, unahitaji mtu aliye na power. Power. We unajenga na umekwama, unahitaji mtu aliye na power. Na nikasema ya kwamba lazima nitatenga wamama kama watano, wale wamekomaa, wale ambao hawataongea mambo ya wazee wao, hawataongea habari ya mtu, watapeleka mtumishi wa Mungu mbele za Bwana, kama vile Harun walishikilia Musa mikono ili Waisraeli wapate ushindi. Au watashika mikono, nikienda kuwa na udhaifu wananiamsha kiroho, nikienda kuchoka nielekee kwa kulima. Wanaomba. Paulo anasema niombeeni na mimi, mtuombee na sisi, ili tuweze kupata maneno ya kuyasema na injili iendelee kwa haraka, injili ikaenee kwa haraka. Kukiwa na watu ambao watajua kuna power. Naongea habari ya mtu wa Mungu na kile umekosa ni nini.
Inawezekana yako sio punda, inawezekana yako ni doa. Ukisoma 20 nasemaje? 9. Samueli wa kwanza 9 mstari wa 20.
Kuhusu wale punda uliowapoteza siku 3 zilizopita, usifadhaike kwa habari yao, wamepatikana. Ni kwa nani ambaye shauku yote ya Israeli imeelekea kama si kwako na jamaa yote ya baba yako? Sauli akajibu, je, mimi si Mbenjamini kutoka kabila dogo kuliko yote ya Israeli? Nao ukoo wangu si ndio mdogo kuliko koo zote za kabila la Benjamini? Kwa nini uniambie jambo la namna hiyo? Kisha Samueli akamleta Sauli na mtumishi wake ndani ukumbini na kuwaketisha mahali pa heshima zaidi miongoni mwa wale waliokuwa wamealikwa. Jumla yao walikuwa kama watu 30. Samueli akamwambia mpishi, leta ile sehemu ya nyama niliyokupa, ile niliyokuambia iweke kando. Hivyo mpishi akachukua mguu pamoja na kile kilichokuwa juu yake, akaiweka mbele ya Sauli. Samueli akasema, hiki ndicho ambacho kimewekwa kwa ajili yako, ule, kwa sababu kilitengwa kwa ajili yako kwa tukio hili tangu niliposema, nimewalika wageni. Naye Sauli akala pamoja na Samueli siku ile. Baada ya kushuka kutoka mahali pa juu na kufika mjini, Samueli alizungumza na Sauli juu ya dari ya nyumba yake. Walipoamka mapema alfajiri, Samueli akamwita Sauli darini, akamwambia, jiandae, nami nitakuaga uende zako. Sauli alipokuwa tayari, yeye na Samueli wakatoka nje pamoja. Hata walipokuwa wakiteremkia kuelekea mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie mbele yetu. Naye mtumishi akafanya hivyo. Lakini subiri hapa kwa kitambo kidogo, ili nipate kukupa ujumbe kutoka kwa Mungu. Ndipo Samueli akachukua chupa ndogo ya mafuta na kuyamimina juu ya kichwa cha Sauli, akambusu akisema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe kiongozi juu ya watu wake Israeli? Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na watu wawili karibu na kaburi la Raheli huko Selsa kwenye mpaka wa Benjamini. Watakuambia, punda wale uliotoka kwenda kuwatafuta wamekwisha kupatikana. Sasa baba yako ameacha kufikiri kuhusu punda na sasa ana hofu kuhusu wewe.
Amen. Maandiko inasema Sauli alikuwa na macho, lakini kuna macho mengine hakuwa nayo. Alipoenda kwa Samueli, already akamwambia na usihofu, ni kwa sababu ya punda za baba yako. Ukisoma 10 utasikia alipotoka kwa Samueli, maandiko inasema alimwambia utakutana na watu vikundi vitatu. Kundi ya kwanza ina habari njema, kundi ya pili wamebeba vitu watakupa, na kundi la tatu utakutana na manabii, watanena kwa lugha na wewe utaongea kama wao. Ni kwa sababu kile kinahitajika kwako. Najua kuna kitu kimekosekana kwako, na ndiposa ya kwamba already kila kitu unajaribu kinashindikana. You need power of God. Unahitaji upako wa Jehova. Upako wa Jehova utatoka wapi? Ni Samueli ainuliwe. Ni uombe Mungu, umwambie Jehova, mwaka uliopita, na hii sitasahau kusema kwa sababu Mungu akaniambia mwaka huu ni mwaka wa kulazimisha. Ndiposa nimeambia ndugu yangu pale kwa ofisi, mimi sisikii kama kuna jambo ambalo litashinda mafuta ya Mungu, kwa maana inasema katika Isaia 61, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwaganga na kuwafariji waliovunjika moyo. Amenituma kwa pressure, amenituma kwa kansa, amenituma kwa watu ambao wanajidunga mashindano. Si unaona hii sio kama asubuhi. Kuna mtu anaenda kutoka hospitali, kuna mtu anaenda kuachishwa madawa. Sauli alipokutana na Samueli, Already mambo ya kutafuta punda ikafika mwisho. Already mambo ya kusuguka ikafika mwisho. Akamwambia sasa, na kutia mafuta uwe mfalme katika nchi ya Waisraeli. Na ukitoka kwangu, zile habari ulikuwa nazo sio hizo. Utakutana na habari zingine njema. Utakutana na watu wenye mikate. Utakutana na watu hawataongea nonsense. Wataongea ujumbe kutoka kwa Bwana, nawe utaabukishwa hiyo anointing uanze kuongea na lugha. Umeona leo hapa? Na ninakwambia kwamba ukiona tukipitana kuna roho spirit. Wanasema ni jioni. Lakini nataka nikwambie kile wanasema hakuna mtu ataua. Kama wametoboa siri hakuna mtu ataua. Salimia mtu mwambie Bwana akufungue macho upate punda zako. Sema amen. Bwana alianza kutuhudumia asubuhi na uponyaji. Sijui kama unaelewa. Bwana ameshakwisha kutenda. Hii ni kipindi ya kusidiria tuweze ukijua. Wete ukijua wiki hii. Sio wewe utajiongoza. Anointing ya Bwana itakuwa juu yako. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye kuna kitu unajaribu kufanya kinashindikana, nataka utafute Samueli wako. Tafuta Samueli wako aongee kwa niaba ya anga yako, aongee kwa sababu ya hao watoto. Mimi sibahatishi. Nikisema passport naona mlango. Nikisema kupona naona mavazi mapya. Ukisoma Zekaria 3 inasemaje? Zekaria amesimama pale na nguo matabara mpaka wakati malaika alikuja simesikia nikiulizia msichana na kule namuulizia ametoka kazi huku, na nikasema leo kuna makutano yake na mtu na atapakiwa safari ya kwenda nje, lakini anaondolewa katika system ili asikuje kanisa siku hiyo, kwa maana nabii amekwisha kuona ni jioni. Maroho inayopigana na wewe inahitaji more power, nguvu nyingi, nguvu nyingi. Inasema Zekaria 3,
Mstari wa 3. Wakati huu Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu alipokuwa amesimama mbele ya malaika. Malaika akawaambia wale waliokuwa wamesimama mbele yake, mvueni hizo nguo zake chafu. Kisha akamwambia Yoshua, tazama, nimeiondoa dhambi yako, nami nitakuvika mavazi ya kitajiri.
mavazi alikuwa amevalishwa Joshua sio yake. Mambo mengi unapitia, kuna vitu ambazo zimekorogwa. Hii mjengo kusimama, hata wokovu unajaribu kwenda naye, unasikia umeshikwa koti. Watu wengi hata sio kanisa wanaenda. Olete kuna mtu ambaye anapelekana na wao, amesimama kwa madhabahu, shetani yako hapo, apigane na Joshua, akae na nguo matabara, akae akitafuta na hapati, ajaribu kuamka haamki. Maandiko inasema, sijui Zekaria 1:18 inasema na pembe zikawekwa pale ili Waisraeli wasije wakainua vichwa. Kuna watu hawajaruhusiwa kuona bali unahitaji mtu aongee kwa anga yako. Hebu nikuulize swali. Regioni, mapepo haya yanahitaji itafutwe sana na madhabahu ijengwe, kwa sababu hii sio rahisi. Huyu hajiwezi, huyu mama hawezi, hii vita haiwezi. Yule mali kwa tano alikuwa anafugua minyororo, kwa sababu kile unahitaji ni mtu wa ndani ajengwe, mtu wa ndani ajengwe, mtu wa ndani awe na power. Na ndiposa naambia watu lazima tutafute Mungu. Wale wanaenda mlimani, nilikwambia mimi siendi na mlima. Mlima ya Kongo unaiacha pale tu. Ni mahesabu yako upige. Uangalie Nairobi niko miaka ngapi, Amerika niko miaka ngapi, nimefanya nini na nini na nini na nini. Nimeenda Dubai, nimeenda Amerika, na bado we ni wa kusumbuka. Njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni watu waje kwa nyumba ya Bwana, waje kwa mtu, watafute Ujitafute tu useme ugonjwa wangu, ugonjwa wangu nitaupeleka leo. Haya masaibu sitanyamaza. Sauli aliangalia akaona, sipati punda, we turudi twende kwa baba yetu, kwa sababu ataanza kututafuta, kwa sababu already hata nasi tumepotea. Salimia mtu mwambie punda zako ziko wapi? Kila mtu ako na punda yake, hata mimi niko na punda. Nahitaji kujengea Mungu nyumba. Nahitaji kuenda kiwango kingine cha television. Salimia mtu mwambie wachana mambo ya pesa. Unaona hii hapo mnaambiwa ati sijui nini. Nimeambia huyu hiyo choo kukoroga ni kama ni vile tu ni chance. Hiyo kuipiga piga hapo ni ukiamka ukute nimeshaimalizana na hiyo. Lakini nataka chance yako, ukijenga hiyo upate nafasi ya kujenga hiyo. Mungu hatakubali utoke Nairobi bila yako. Mungu hatakubali uende bali. Ukijenga bali ni pale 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 Kiambu Road, Embakasi hapa. Ukienda sana sipiti mpaka. Kuna mtu alikuwa ananiambia ama nijenge Kenyatta Road, nikamuuliza huku ni wapi? Akaniambia ni Kiambu. Nikamwambia hapana, kwanza nivuke mpaka wa Nairobi. Kama nimejengea Mungu Nairobi, najengea Mungu Nairobi, mbona mimi niende Kiambu? Tamalizana na Nairobi nikienda Kiambu. Siwezi taka kwanza mjengo hiyo mchanga baba alijenga akashindwa. Kwanza nataka kupambana na hii ya Nairobi. Alitoka Tanzania, akatoka Kiambu, akaenda Tanzania, all the way akavuka akaenda mpaka Rift Valley. Salimia mtu mwambie kuanzia leo ni kulazimisha mambo. Alienda kwa Samuel, alipokutana na Samuel aliambiwa watu utakutana na kundi tatu. Already aga imeshakwisha kufanya nini? Neema, ukisoma kitabu cha kile tunakosa ni neema. Tito, ukisoma kitabu cha Tito 2:11. Tito 2:11. Unahitaji neema. Kitu ambacho watu hawana na kile kinazuia ubarikiwe na uweze kupaa ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiwa ndani yako, nobody can stop God direction. Uniangalie hapa, nilikuwa nikichunga ng'ombe kama Daudi, na sio sababu yangu. Afadhali Daudi, afadhali Daudi ni sababu yake. Mimi ni kuajiriwa nichunge ng'ombe msituni. Nikachunga ng'ombe boma ya kwanza, nikaenda nikachunga ya pili ya mwalimu Mr. Kurman, alikuwa headmaster Gituamba Primary School. Nikaenda ingine kwa Mama Gatimo, huyu anamjua, Papa Peter anamjua, anajua kwake. Nikatoka huku nikaenda kaanza kulimia watu. Nikatoka huku nikaletwa Dagoretti. Ng'ombe natoa kwa kichinjio, jua ikisikia damu inaguruka. Ni mimi takibisha nishike. Mimi nataka nikuambie vile Mungu anainua mtu. Salimia mtu mwambie wachana yangu. Wachana yangu. Mwambie tafadhali wachana yangu tu. Hata ukiniona nikija mapema kanisani na ukiniona mlimani, tafadhali wachana, wachana tu, wachana tu na yangu. Yangu ni nzito, huwezi. Kutoka hapo walinileta Nairobi. Wao wanadhani tu ni ng'ombe. Jamaa atafanya hiyo kazi. Kutoka hapo mimi nataka nikuonyeshe vile Mungu anainua mtu. Usione wewe ati hawezi ukainuliwa. Kwa nini? Kwa nini? Kitabu cha Ayubu kinasema ukitafuta Mungu sana ama umuombe Mungu sana atakupatia ushindi. Utakusudia mambo. Sijui ni Job, kitabu cha Ayubu 20. Utakusudia mambo nayo yatatendeka. Nimetoka huku kote nataka kuonyesha nini? Mungu anaweza akatoa mtu level yoyote. Mungu anaweza atoa mtu ambaye hana baba wala mama Na amfikishe level wakae chini na mfalme. Sema amen. Kutoka hapo yote nimefanya mambo mengi, nimeuza material, nikarudi kwa nyama. Kutoka hapo Mungu akaniinua tu. Nikaanza kuona anga imebadilika. Kwetu hakukuwa na mambo ya gari, hakukuwa na mambo ya kujenga nyumba za mawe, hakukuwa na mtu anaweza akahubiri. Sasa naongea habari ya TV, mtu aliyechunga. Hebu salimia mtu mwambie sijalishwa na yale unapitia. Ni kuudwa unaudwa, mwambie ni kuudwa unaudwa, mwambie ni kuudwa unaudwa. Kufungiwa nyumba ni kuudwa. Mimi ilifungwa na nikakaa nje mpaka saa 7. Kaambia mke wangu marehemu, sinipige hii mlango hedi. Akaniambia kumbuka umeokoka. Kumbuka Kamau umeokoka. Basi Mungu akaja akaniinua, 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 akaniinua. Salimia mtu mwambie ngojea Mungu. Na usiharakishe Mungu. Unajua watu wanaomba omba anafikiri Mungu tamfungulia kama redio aongee. We ananyamazaga. Hata unaweza enda mlimani na kukaa. Lakini sio kusema hasikii, ni kulingana na level yako. Mwanajeshi mafunzo yake sio ya polisi. Ha? Mafunzo ya mwanajeshi sio ya polisi. Salimia mtu mwambie uko na kitu. Kile kinafanya uterese terese, uko na kitu. Huwezi tema mate kama huna miba. Tasikia kitunguu uanze ku. Mahangaiko hiyo yote inakuja kwa sababu kuna kitu Mungu anaweka ndani yako. Na ndiposa wanakukamata. Sema amen. Ya kwamba chochote Bwana, ukisoma Tito, neema, mimi naomba neema ya Bwana ipelekane na wewe kuanzia leo. Kama uko na deni, neema ya Bwana ikusaidie kulipa deni. Kama wewe ni mgonjwa, neema ya Bwana itoshe upate uponyaji. Neema ya Bwana itoshe. Ofisi ambayo haukuingia, uliingia faili zako zikawekwa chini, malaika wa Bwana aende ageuze. Kama yako ilikuwa chini, malaika wa Bwana aende ageuze. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Tukiwa na Mungu hakunaga kushindwa. Salimia mtu mwambie hakunaga kushindwa. Kwani confidence niko naye ni gani? Naambia mtu achukue passport, na hata mimi sijawahi ndege. Lakini naiona tu. Already kuna watu ile mlango Bwana alifungua bado haijafungwa. Nikaambiwa wakishiba kondoo pale kuna kisima cha maji mlimani. Pale kuna mlango umefunguliwa. Already Mungu amekwisha kuingiza wengine katika system ya baraka. Neema kile ambacho Bwana ataachilia. Mtaanza kuona. Lazima uombe Mungu sana uwe na neema ya chochote unafanya ya Mungu, neema. Ukiwa na neema hakunaga pesa, sio pesa. Hapana, neema. Ili kanisa tutajenga kwa neema. Na utaona kuna watu watawekewa pesa kwa mifuko yao ili kanisa ijengwe. Na usiombe sana ati wakuje wale wa kutoa. Omba Mungu akupatie utoe. Hata nashukuru Harambee vile walisema kanisa is fine Harambee, ni vizuri sana. Mungu wetu aonekane. Eh? Si salimia mtu mwambie hakuna harambee hapa. Ni wewe. Wewe ndiye cement, wewe ndiye chuma, wewe ndiye lori, wewe ndiye yako maji, wewe ndiye. Inua mkono wako useme Nairobi, pesa yangu na ya Mungu leta. Sema Nairobi, pesa yangu na ya Mungu leta. We nchi yote huko sema, sema kwa jina la Yesu. Mchanga huu nimekanyaga ukakubali na ukanikubali. In Jesus name. Chochote nitapata lazima nitavuna. Salimia mtu mwambie mark my word. Nimeona ile gari nikipatia mtu wa kanisa, kamwambia leta, weka pesa kwa account. Iko hapa nje. Kwani unaweka account pesa ni kwa sababu huna. Ambia mtu usituganye wewe. Wewe uko na pesa. We Samson, we.
Gideon ni ule, we ni Samson. Gideon, gari yako inakuja ingine. Yaani ukirusha chupa gari haina viti. Salimia mtu mwambie sio pesa, sisi haijalishi kama uko na pesa. Tunaongea habari ya roho buku ya gari. Salimia mtu mwambie, hebu shika mfuko wako mwambie mfuko wacha kujali. Mfuko wangu wewe wacha kujali. Pesa inunuliwa na mfuko. Amen. Tunabeba kitu kinaitwa ATM. ATM. Sunday hapa kuna watu ya bank watakuja, walikuja on Wednesday. Wakanikuta hapa nikawaambia yale maneno mnataka kuelezea hawa mama na kanisa, nyinyi ni wazuri mmekuja. Sialiki daktari, naalika watu wa pesa, wale wanaweka pesa. Nimealika mwalimu wa driving. Sasa nakuja tena nialike wa insurance, kwa sababu gari zenu lazima ziwe na comprehensive. Salimia mtu mwambie hakuna third party hapa. Gari zote za third party tunaondoa. Tunaondoa ambayo ina kiwango ya kwenda comprehensive naondoa. Sisalimia mtu mwambie gari yako ni third party ama ni comprehensive. Mwambie kama ni third party tunauza. Tununue gari itaingia comprehensive. Sio gari ya kushinda ukistuka stuka ati hakuna watu wa kusukuma. No. Tunasimama kwa parking unashinda na jump start. Uko na jumper. Sasa salimia mtu mwambie kimechamuka. Sio salimia mtu muulize tunaongea habari ya nini? Kwa hivyo kama uko na magonjwa lazima idisappear. Lazima majeneza yao wape. Si wasikia wakisema tumetengeneza mpaka jeneza, hautakufa katika jina la Yesu. Hautaangamia katika jina la Yesu. Hata kama wameweka mtego, neema ya Bwana ifanye ukaruke mitego. Neema ya Jehova ikakuondoa hospitali. Neema ya Jehova. Neema. Neema. Sikia mbuzi Bwana aliniambia zitazaliwa, zinazaa kila siku. Mpaka mfanyikazi ananiambia mimi hata sijui, hata siku anajua kama iko na mimba, huwezi jua. Anointing iko juu ya mawazo ya mwanadamu. Mimi nasema hivi, unaweza kuwa maisha yako, daktari amesema ya kwamba hii magonjwa imefika level ya kutokutibika, kama vile Lazaro aliwekwa kwenye kaburi, lakini Yesu alipokuja alisema ya kwamba nionyesheni kaburi la Lazaro. Martha anasema ya kwamba Lazaro ananuka, naye Yesu anasema ya kwamba we haujajua ni mimi ambaye nimebeba uzima wa milele na uhai, we nionyesheni kaburi. Yesu hakujagi wakati nyama zimejaa kwa meza, anakujaga wakati watu wamecheka. Walisema muoneni angekuja siku ambazo Lazaro alikuwa amegojeka. Watu wanaweza ona ni mwisho wako, lakini kuna tumaini ya wale wanaomwamini Jehova. Kuna tumaini dada yako utoke hospitali, kuna tumaini utoke kwa wheelchair na ukatembee tena katika jina la Yesu. Mtu aseme yes Lord, in the name of Jesus. Ninajua kuna watu wanaenda kupenya, kuna watu walizikwa na wakasahaulika, kuna watu walipangiwa na wakawekwa kwenye mtego. Samsoni akapangiwa na akang'olewa macho, wakasahau ya kwamba nywele ya Samsoni inamea. Leo ninasema Delila na kundi lake wanaenda kubomoka katika jina la Yesu. Nataka nikwambia kwamba kuna Delila ambaye amekutega na amekunasa. Kuna tumaini la wale wanamwamini Jehova. Salimia mtu mwambie don't panic. Don't panic. Wewe usiniambie ati kujenga nyumba ya Mungu itajengwa na ikienda kujenga jengwa ya Mungu. Ninaona yangu pale ikijengwa, ninaona yako pale ikijengwa, ninaona ugonjwa unaenda ukitokomea. Leo kuna mtu nitadunga shindano ya pressure, leo kuna mtu nitadunga shindano ya kansa, leo kuna mtu nitadunga shindano ya HIV, leo kuna mtu nitadunga Ataenda alale asikie fibroid zimemwagika katika jina la Yesu. Ataenda alale asikie hiyo uvimbe imeondoka kwa jina la Yesu. Ataenda alale ile matiti ilikuwa inakatwa akute uvimbe umeondoka katika jina la Yesu. Hata sio ICU, nimefunga milango ya ICU, nimefungua milango ya kutoka. Inua mkono wako useme Bwana Yesu, wanaponywa dunia mzima, wale wanaenda India, ninasema milango ya India nimefunga katika jina la Yesu. Come to Jesus, come to Jesus. Mwimbaji aliimba, Yesu ni daraja ya kuvuka mto, njoo kwake Yesu nawe. Salimia mtu, hebu tikiza mtu mwambie we, hapa sio story. Hapa ni kusonga ikisonganga. Hapa gari iking'oa nanga. Hata kama wachawi watafungua mdomo waseme watameza watoto wako, nasema watafungwa katika jina la Yesu. Inua mkono wako useme Bwana Yesu, ninasikia kwamba kuna mtu ataenda kuondoka na wimbo mpya, njoo kwake Yesu uokolewe. Hebu soma neema, neema katika Tito. Leo kuna mtu usiniambia kwamba uende upachezi gari ingine.
Tito
I don't.
2 mstari wa 11.
Usiniambia kwanza nilimwambia hiyo gari ni kadogo. Kadogo. Usisalimia mtu mwambie plani gari mzuri. Hata yangu nilikuwa niteremka ni trade, niache na huko. Nipande na V8. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani ate itaenda tu kiiba nyimbo. Hakuna mahali anaenda, mimi siendi kwako. Hakuna mahali anaenda. Hakuna, wacha tumuone. Mwingine akaniambia maombi wameweka juu ati nioe we. We niombee pesa. Mwanamke sio kuombewa, ni ufungue macho. Ukijikosea ni wewe. Si usalimie mtu mwambie yako. Kwa Mungu hakunaga kushindwa. Ameshika mwisho na mwanzo, katikati wachana ubwa. Zitabweka tu. Hu, hu, hu. Hu. Atafuga duka. Hu. Wacha tumuone. Hatasomesha watoto. Unajua hata wakati Sanbalati na Tobia wanabweka kule, au hawana shida na yeye, au wanajenga ukuta tu yeye akibweka. Salimia mtu mwambie utajenga tu aki. Na usijide ukilinda mjengo ate mchawi asikuje. Wewe parala. Sukuka. Kitaka kukojoa kojoa. Sina hapo umekojoa. Hatunakuja kujenga. Umeuma kokoto umepeleka mpaka wapi? Lakini hata wanashikana mikono apostoli asijenge. Hiyo sio yangu. Ambia Mungu hatajenga. Kwa maana ni ya Mungu hiyo. Na anayepigana na Mungu ni kwenda anaendaga. Angalia Absalomu alipopigana na Daudi, alinyongwa na miti. Kifo chao kiko njiani. Wanaopigana na watoto wako, jeneza zote wametengeneza ni zao. Kila natengeneza hizo wamesema jeneza majina ni yao na andika. Na haitarudi, lazima ijie mtu wa kwao. Kama alitengeneza juu ya watoto wako, kama alitengeneza juu ya bwana yako, sema ataingia. Mwambie itaenda bure, si ulijenga, si ulitengeneza, si ulitengeneza. Ingia usafiri. Na nikukuta mbinguni na kuoga. Tabia huyu Mungu aliniroga huyu. Wacha tuonane. Ni vile sijui kama kuna nafasi ya kuonana nyuma ya hema. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Neema ya Bwana ikiwa juu yako, nobody can stop God direction. Sema amen. My brother, utajenga wakiona tu, wakikodoa macho. Na ukitaka kujua uko na nguvu, usiatake kujificha hao wachawi. Wasalimiaga hata kama wameinama kwa mashamba. Unajua Wakristo nyinyi mmechukua Mungu ni kama kakitu tu. Anasema ya kwamba Uzia alipokufa Isaia alimuona Mungu. Kwa hivyo lazima kuna kitu kitakufa ili baraka zako ziachiliwe. Baraka zako ziko na mtu. Kuna watu wamekanyaga mfereji yako ya maji. Leo wataachilia katika jina la Yesu. Hebu soma Tito 2:11. Leo hata sitaki kuongea sana na wewe.
Kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, ili tupate kuishi maisha ya kiasi, ya haki na ya utauawa katika ulimwengu huu wa sasa, huku tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa utukufu wa Mungu wetu mkuu aliye Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen. Sasa nataka tupae mwaka huu neema ya Bwana, tutafute neema. Ni kwa sababu neema italeta baraka, italeta uponyaji, italeta ushindi. Neema ya Bwana itazalisha mtu alikuwa kama mtu. Neema ya Bwana ikiingia, neema ya Jehova ikiingia juu yako. Alipoenda kwa Obedi Edomu sanduku la agano, maandiko inasema miezi mitatu Obedi Edomu alikuwa amekwisha kupata baraka zake, mpaka Daudi akasikia kwamba neema ya Mungu imembariki Obedi Edomu. Akasema, leteni mulete hilo sanduku la agano, kwa sababu ya kwamba baraka zote zitaenda na Obedi Edomu. Salimia mtu mwambie mwaka huu. Salimia mtu vizuri mwambie mwaka huu. Mwambie sikiliza nikwambie. Mwaka huu ukisimama kama Mungu utaona maajabu. Utaona maajabu. Sema amen. Anasema neema ya Mungu ikiweko baraka. Si unaona wanasema ya kwamba hata hudumu watamfanyisha kazi ya maid mpaka awe mzee. Nami nasema no. No. Kama anointing iko juu yangu, kansa inaponywa, kwani hii shida, hii maskini hii hatuwezi tukaikanyagia chini. Salimia mtu mwambie hakuna umaskini wa kudumu na hakuna kifungo cha maisha kwa watu wa Bwana, ni kupenya kwa anga. Na ndiposa nimesema hivi na nirudie, nimesema wewe uchukue. Unasikia niwaambie nini? Mshikana na Jeff na aende achukue. Kwa sababu unajua kuna mtu anaweza taka yeye kwenda. Paulo anasema nilikuwa nataka kufanya vizuri najikuta nikifanya. Si usalimia mtu mwambie sio kupenda kwako unakaa hivyo. Ungependa kufanya vizuri, lakini ungependa kuvaa vizuri, lakini kuna roho ambayo ukienda upande wa kushoto ndio kuna Mungu, inakufuta upande wa kulia kwa sababu hawataki utembee na Bwana. Najua mtu mmoja amekuja akaniambia, Apostle, ile nyumba yako nataka niipake rangi ya Naivasha. Nikashindwa idea hiyo ametoa wapi. Na hapo nimetega eka moja. Nataka kuanza kumwaga mawe ya kujenga B, A, B, B N B. Unahitaji A. Unajua sasa kizungu hii A B N B. Kwa nini mnaweka A? Ukija Vasha safari ile utakuwa ukilala kwangu. Na one bedroom ni 100,000 per month. Wende uone flamingo. Uone safari ile ikikimbia. Na mimi niko pale na kukulia jaro. Mwezi ikiisha ya uruviani. Ngaraia baba ya u. Sema amen. Salimia mtu mwambie mpango. Salimia, unajua Mungu anagojea muanze kitu. Mungu anagojea tu uanze kitu aingilie. Ununue mbuzi moja aizalishe. Mwaka huu nataka, si unasikia tumesema roho ya kucheleweshwa. Nataka uende na overtaking spirit. Salimia mtu mwambie ni speed. Mwambie utaenda speed. Elia alipoona akawaambia kimbieni mvua itawakuta, alikaa hivi. Farasi wamekimbia, yeye akabebwa. Walimkuta amekwisha kufika nyumbani. Salimia mtu mwambie overtaking spirit. Ile ya kinyonga. Unajua kuna mambo yako yote ni kujivuta. Hata ukielezewa kuna baraka, hata ofisi ilikuwa ni nzuri, ukiingia tu inakorogwa kwa maana hawataki wewe uende. Mwingine alikuwa anataka kwenda nchi nje, passport iko sawa, akaambiwa ati kuna kanaba moja.
Haifanani, hailingani na birth certificate. Akaambiwa sasa mpaka urekebishe. Mpaka urekebishe. Hiyo sio roho ya kawaida, ni roho ya kuchelewesha watu. Salimia mtu mwambie kuanzia leo vitu zako zitaandikwa sawa. Title deed yako itaandikwa sawa. Sema amen. Kwa neema ya Bwana baraka zinapatikana. Salimia mtu mwambie leo baraka. Salimia mtu mwambie leo kuna baraka. Leo kuna baraka. Salimia mtu mwambie leo kuna baraka. Leo kuna baraka. Baraka zangu nazidai kwa hii madhabahu katika jina la Yesu. Nimesikia kwamba kuna mtu amesema ya kwamba tukumbuke baba yetu. Nami nilikuwa nafikiria baba yangu wa kiroho. Hii ndio inaendaje? Watu wanaweza ona kama umeachwa. Watu wanaweza ona kama umesahaulika. Watu wanaweza ona ile shida unapitia ni kama Mungu alienda. Hayuko bali Jehova anasema niite mwanangu nitakuitika. Ukisoma Jeremiah 33, niite tu mwanangu, hapo umefungwa gerezani. Najua kuna mtu amefungwa. Dada mmoja nilimuelezea kwa kule huko, nikamwambia naona makoge. Alienda akaniambia hakuacha kitu kama hiyo, ameenda na akaona vile nilimuelezea imekaa ni kwao na hajui. Roho wa Mungu anajua baraka zako kule ziko. Mpango wa Bwana ni thabiti kwa walio wa Jehova. Salimia mtu mwambie safari ya wapi? Salimia mtu muulize safari ya wapi? Na hii mjengo, na hii mjengo naona, na hii mjengo naona, na huyu mtoto anaenda na bagi kwa. Msijali, wacheni tung'ang'ane. Kuna kitu tunachimba. Kisima kimebakia kidogo tu, maji itoboke. Kimebakia kidogo tu. Hauhitaji watu wengi. You need one person. Joshua 1:1 alimwambia Musa amekufa, ni wewe sasa utafikisha watu katika nchi ya Kanani. Mimi naomba Mungu akupatie mtu mmoja. One person this year. Akupatie mtu mmoja. Aingie tu kwa nyumba yako. Aingie tu kwa nyumba yako na kwa maisha yako. Angalia ni nini Bwana amweke mzigo, kimzigo. Mzigo. Mama mmoja amekuja akaniambia, Pastor, tangu niombee, natumiwa pesa ya shule, natumiwa pesa ya nyumba, natumiwa pesa mpaka ya sapa. Naulizwa umekula? Mungu ataweka watu mizigo. Alifanya Waisraeli wa Misri wawe wakarimu, Waisraeli wakiondoka. Kuna mtu anaenda kuwekwa ukarimu. Aidha labda ako Kenya na ako nje ya Kenya. Aidha ako nchi ya Kenya ama nje ya Kenya. Kuna mtu atawekwa mzigo. Hata wewe ambaye uko mbali, kuna mtu anawekwa mzigo asimame kwa niaba ya anga yako. Jana moja nikamwambia, ona ukienda na utafanikiwa sana. Akaniambia sina mtu huko. Juzi ameniambia ndiye anapendwa kwa kampuni yote, anapendwa na watu yote. Wapi rasta? Wapi? Wapi? Huwezi tembea na mtu mwenye upako na ukakufia hapo. Wafalme wa Pili 7, wenye ukoma 4 waliposikia unabii waliondoka, wakasema tutakwenda, tukienda huko tukufe, tukufe, kwa maana hao wametukataa. Unaweza kataliwa kwenu, don't mind, don't panic. Unaweza kataliwa kama Jefitha, Waamuzi 11, alikuwa mwana wa maraya, alikuwa mwana wa maraya, akazaliwa kwa Gileadi, kwenda kule akakataliwa, akaambiwa toka, hautarithi. Lakini kuna kitu Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Wazee wakaona vita imechacha, wakasema tumwendee Jefitha. Unaweza kuwa na mwanzo mbaya, unaweza kuwa na mwanzo mbaya kama mimi, unaweza kuwa na mwanzo mbaya na iende hata miaka 30 na iende tu, na iende tu. Unaweza kuwa tu umechukiwa na iende tu, lakini wakati Mungu atasema enough is enough, watageuza nyimbo.
Kama vile waligeuza nyimbo ya Jefitha. Sasa tumtandikie mavazi, yeye amekuwa mfalme. Kila ninakuombea, wakwenda wacha aende, lakini ubaki na Jehova. Wakwenda aende tu, wakwenda aende tu. Wakuta kukusaidia sikusaidie, wakuta kukufariji asikufariji, lakini itakapofika Mungu atake kutumana kwako, nobody can stop God direction. Wewe mama ambaye ni mgonjwa, hapo sio mwisho. Wewe ambaye unanyang'anywa shamba, hapo sio mwisho. Wewe ambaye umetupwa na watoto, baada ya kuwapa sumu, jikaze na wao, jikaze na wao. Hao watakuja kuwa kitu, hao watakuja kuwa kitu. Kumbuka siku moja wakati ndugu zangu waligawanwa, mama akaenda Nyahururu, nikabaki nyumba mzima ni mimi niko hapo. Ilikuwa msimu wa kiangazi kikubwa sana. Ndugu yangu akasikia ni mimi nimeachwa, alitoka kule Lake Naivasha miguu, akaja akanikuta kwa boma, niko peke yangu, sina mtu wa kunichukua, sina niko angenichukua. Nilikuwa mtu ambaye ni rejected, nilikuwa mtu ambaye amekataliwa. Aliponikumbusha akaniambia, ndugu yangu, nakumbuka vile ulikuwa na vile uko. Nilikuwa nimeshika nyama hivi, nikairudisha kwa sinia. Nikamuuliza, hii maneno umetoa wapi? Kasema nimetafakari kule umetoka na ile level huko. Kaniambia, my brother, nisiwahi kuitisha kitu uniambie huna pesa, we ni tajiri. Aliponiambia hivyo nilienda na hapo kwa miti, na kweli nikakaa nikaangalia kule kote Mungu amenitoa. Niko na habari njema ya kumwambia mtu, usikufia hapo, amka pale mbele kuna mtu anakugoja. Usikufia hapo, pale mbele kuna mtu, pale mbele kuna mtu anakugoja. Nikija Nairobi hata sikuwa najua vile kutakavyoenda, lakini Mungu akikupanga, Mungu akikupanga, hakika ya kwamba hakuna asemaye wacha sasa. Alimwambia Daudi, na nitaandaa meza mbele ya maadui. Hutabarikiwa kukiwa kuzuri, utabarikiwa wakati kimeumana. Salimia mtu mwambie, wakati unaona vile kuko, you need favor from God. Naomba mbingu ikakubali kusikia maombi yako leo. Naomba mbingu ikakubali kusikia maombi yako leo. Hata kama mulizika, msike mwingine. Hata kama mfanya harambee ya hospitali, kusifanyiwe mwingine. Kusifanyiwe mwingine. Ifike hapo na iwe mwisho na iwe mwanzo wa safari. Salimia mtu mwambie kuna mwanzo mpya. Leo kuna mtu naduga shindano leo. Leo kuna mtu ataenda kulala hata kama hauko hapa. Niangalie na Kanaani sasa, wewe uangalie. Mimi ni daktari wa kiroho. Mimi ni daktari wa kiroho. Mimi ni daktari wa kiroho. Na ninatibu kila aina ya magonjwa. Natibu kila aina ya magonjwa. Ukiona malaika usiku na shindano, sema amen. Unajua watu shida yao hawaelezeagi Mungu shida yao. Praise the Lord. Wanaaibika. Na ukienda pale daktari akwambie toa suruali udugwe, hata umwambiage unaona haya, unatoaga mara moja. Lakini Mungu akikwambia fungua moyo wako niduge shindano, unafanya moyo wako kuwa mgumu. Kuna mambo yamekufuga pale, umwambie Bwana, nahitaji kusamehewa dhambi zangu mwaka huu Bwana. Tunaenda kumaliza Januari, nimefanya nini? Tunaenda kumaliza Januari. Waze kuangalia, nilikwambia tutakuwa tukiandika. Mimi nimeona Mungu kwa sababu hiyo ni choo. Na najua itafunikwa na itajengwa. Mwezi wa pili tuangalie ni pira ngapi tutajenga kutoka kwa choo ni madhabahu. Tujenge pira za madhabahu. Tunaweka D16. Hiyo ndio tunalilia tu madhabahu. Bwana aliniambia usibomoe hivyo kienyeji. Nilienda Gongo.
Kubwa wa mjengo aliniambia Januari tunabomoa. Nikapanda gongo nikauliza Mungu, unaonaje? Hapa kuna malaika na ukibomoa kiujika lazima kwanza tumuombe Mungu. Tukihamisha hii tuombe hapa, tuombe. Tumwambie Mungu turuhusu, kama vile hunters. Nikienda kubomoa niliambiwa hapana, ngoja. Unajua unaenda wapi? Mwiki. Na nikaiba nyimbo na sikuwa nimeona hii kiwanja. Ilikuwa shimo hapa kubwa sana. Malori zile ziko hapa za hardcore ni mingi sana. Nilipokuja hapa, mwenye kunikodesha hii alikuwa amesema hataki kukodesha mapasta kwa maana anaona mashida mengi watavutana na hataki wavutane na watu wa Mungu. Alipoenda akauliza mzee mwingine pale. Mzee huyo anajua historia ya kwetu ya baba yangu. Akaenda akamwambia kama ni huyo kijana, enda umpatie kiwanja na usiwe na wasiwasi, najua kwao na ninamjua vizuri. Yule hawezi nyang'anya wewe kitu. Mama akaja akaniambia, unamjua fulani? Eh. Amenieleza anakujua na mimi simjui, anajua ndugu zangu wale wakubwa, lakini historia yangu ako nayo. Nikaja hapa sasa, umeona matunda ya Bwana. Tunaenda pale na nikamwambia pale hakuna lori ingine itamwaga, ni lori za watu ya kanisa. Hakuna gari ingine itachota maji. Salimia mtu mwambie umekuwa tayari kuchota maji. Na nikaambia Baba Peter siku moja akihamia na hapo, wewe utapata shida kwa maana tutasuguana na wewe. Tutasuguana na wewe. Na ndiposa Mungu amekuweka hapo ili ya kwamba nikikosa mahali pa kuweka kitu nitaweka hapo. Hata kuna wengine watanunua na hapo. Sisalimia mtu mwambie ni wewe. Amka, mwambie amka ni wewe. Salimia mtu mwambie haujatosheka na mashamba ni wewe. Bwana atapea watu wengine pesa wanunue na hapo. Na tunaongeza ingine ya parking. Nyinyi mnaenda nje, mmake sure wewe unaenda nje Canada. Umake sure ya kwamba ukienda kule weka akili zako kuna kiwanja tunanunua na hapo. You must work hard. Wacha ni kwenda kulala. Ati tunawaonaga online. Unatuona online, umetuma nini ya mjengo? Kama unatuona na utumi fuga. Kwa sababu hii kazi ya Bwana hatutashinda tukiimba nyimbo ati nyumba ya Bwana inanyesha na kwako unalalia, unalala kwako kukinyesha utalala. Kesho utaita fundi na apomoe mabati. Salimia mtu mwambie you must wake up. Na hakuna ataachwa, kama vile mkubwa wa mjengo amesema hakuna mtu tutaita harambee hapa ajenge hiyo kanisa. Hakuna. Hakuna. Ni sisi tutaijenga, tutafute baraka hapo. Kama kuna magonjwa inakusibwaga, ujenge ukilio, mwambie Bwana, nikijenga hii na wewe hii magonjwa inakula kwangu iondoke. Huwezi jengea Mungu na ushindage pale kwa chemist. No. Salimia mtu mwambie tumekataa. Si usalimia mtu mwambie tumekataa. Leo na ndugu wa shindano katika jina la Yesu. Kuna mtu anaondoka hapa akiwa na power ya kushinda majaribu. Ya ukisoma Waefeso 6:10 na inasema jifukeni, vitu za Mungu hazionekanagi hivi. Lazima kuwe na vita. Waefeso 6:10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba mweze kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Sikiza hii, hawa wanasema tuko legioni na tumepanga tuwaue, na ni kweli, sio mchezo. Sasa muwe hodari na mjifuke mshipi. Na ndiposa nimesema hii nyumba lazima iwe nyumba ya maombi continuous. Wale wanaenda mlimani, ninajua unaweza sema unajenga apostle, unaweza sema unajenga kanisa, lakini the more unatafuta Mungu, kwanza Mungu hawezi pitia kwako akabariki Odhiambo na akuache wewe mwenyewe ukilia. Kwanza anajenga Yesu mlimani. Yesu anasema kesheni mkiomba, mkeshe. Alipokesha akashuka, alikuwa anatenda miujiza, kwa maana Mungu ni Yesu alijenga ndani akawa na power. Kabla Mungu ashuke kwako, Aende akafanye mambo kwa neighbor, ataanza kwanza kuoneshana kwako. Intercessor, uwe na mambo mawili, uwe muombaji na mtoaji. Uwe muombaji na mtoaji. Kwa maana the more unaenda in the spiritual realm, the more unapanda, the more maroho zinaenda kwa maana zinaletaga counter attack. Lazima uombe, na hiyo maombi unaitolea sadaka, sadaka yako, ili ya kwamba wewe mwenyewe uwe na protection, uwe na nguvu. Kwa maana lazima watauliza ule ana, sinasikia wakisema ya kwamba we ni nani? You are small boy. Si mimi ni small boy. Juu shetani ako na mbinu nyingi. Ukimshida kwa hii anageuzaga hii. Ukimshida kwa watoto anaenda kwa Bwana. Ukitoka kwa Bwana, Bwana awe mzuri, lazima kuna kitu tena kita happen. Kwa maana ni wa kuhangaisha, ni muuaji, mwizi. Hatakagi ukae uconcentrate na kile unafanya. Na ndiposa nisema mwaka huu unahitaji ujiite mkutano. Nikakwambia uombe siku 3. Utubu dhambi na makosa. Umwambie Jehova, ninaomba mimi kwanza nijenge ushirikiano wangu na wewe. Ibrahimu alikuwa nabii, lakini maandiko yanasema alikuwa rafiki wa Mungu. Ukiwa rafiki wa Mungu, message ikishuka lazima aseme hii kijiji unakaa, ondoka kwa sababu kuna shida. Ondoka kwa kuna maji. Usiende leo, usiende leo hiyo safari. System yako itakuwa na imeadapt mbingu. Hautakuwa ukikutwa hivi kama mtu ambaye hajui. Daudi anafanya kazi ya Bwana, anapiga kinumbi, ameelekea kwa ukuta. Naye Sauli akasema masaa imefika nimuue Daudi. Lakini kwa sababu Daudi ako katika presence ya Mungu, lazima angeondolewa mkuki uweze kupita. Shika hii. Wewe unaendaga Jumapili tu kanisa, ama unaendaga kuomba kwa sababu umeambiwa uombe? Hii haitoshi ya leo. Hii ya leo haitoshi. Hii ya leo haitoshi. Unahitaji kutafuta muda. Kila siku tafuta masaa. Hata kama ni saa moja hiyo ya lunch, kama umeajiriwa. Enda mahali kwa ukuta, kula haraka. Kula haraka haraka. Enda mahali ujifiche. Uombe Mungu. Unaomba, the more unaomba, favor inakuja juu yako. Kibali kinaonekana, protection inakuwa. Kwa maana nasema kila roho yote imerushwa kwa hataki watoto wangu, kwa hataki aga yangu, nimeikataa katika jina la Yesu. Mungu naomba uniprotect kwa hii kampuni. Kama kuna mchawi ambaye ananiendea hataweza. Masaa ingine ukirudi hutakuwa yule mtu wa kwanza. Salimia mtu mwambie unahitaji Mungu mwingi. Unahitaji Mungu mwingi. Hapa kuna watu wamepona. Hapa kuna watu already wamepona. Kuna watu wananiangalia la wamepona, lakini bado ni maskini. Haukuponywa ukae maskini. Haukuponywa. Lazima tukatae sauti yote inasema hakuna. Tukatae sauti yote inasemaga ya kwamba hii sio mwezi wako. Imebaki siku chache. Si wanasema ni Januari. Wednesday nilianoint gari mpya. Mpya hapa. Si uliona? Januari hiyo. Salimia mtu mwambie kwa Mungu hakunaga Januari. Aya, si usalimia mtu mwambie kwa Mungu hakunaga Januari. Na Mungu hajui PP1, PP2 hajui. Akisema ni university hata kama ako kwa tubo atawekewa. Akisema ni kujenga nyumba already, anaongea habari ya complete things, vitu zilizokamilika. Aliponiambia nitakupa nyumba, niliona kwa ndoto, lakini ikakuja ikatimia. Kwa maana niligoja Bwana, nilimgoja Bwana. Hana akagoja Bwana, akagoja Jehova. Walikuwa wanaongea utasa wa Hana. Najua wameongea utasa wako sana. Najua wanaongea kasoro zako. Najua wameongea, najua wameongea. Wacha waongee mpaka wamalize. Wakimaliza tu naye Mungu anaingia. Anasema mwanangu, hii kakiwaja jenga Jenga na ufuge tukuku. Ika kiwanja jenga na ufuge tukuku. Sema kiwanja yangu na kujenga. Sema hii ni kiwanja yangu hii, hii ni kiwanja yangu. Na utaje ni wapi unataka. Hii ni kiwanja yangu hii, na nitakujenga na nitafuga kuku. Nikaenda juzi na huku kwa mashamba. Juzi tu wiki hii imepita. Nipigia Githomo. Wana huku ndani kwa mashamba makubwa. Kaanza kutafuta plani ya barabara. Natafuta kwa rami hatua kidogo. Kwa rami nataka kwenda mahali nitakuwa nikiwekea ndege maji zinakunywa tunyoni, hali ambapo utapata kipata kishamba kikubwa mahali. Nikasema na hii macho yangu inaona hii inaweza kuwa yangu hii kama eka 3 mahali hivi. Nikasema hii inaweza kuwa yangu, nijenge pale katikati, angalau mkija muone mahali pa kutoshea. Nimeambia my brother mahali aweke flat, hapo ndio naweka jiko kule Naivasha ya nyama. Ukienda ukifika pale Naivasha uniambie uko Naivasha, nasema ichijwe mbuzi. Siusalimie mtu mwambie sio mchezo. Haya, siusalimie mtu mwambie mashamba iko. Siusalimie mtu mwambie tunaenda. Salimia mtu mwambie mimi ni neighbor yako. Sema amen. Unajua sasa watu wengine hawaongeleshani. Utajikuta mahali umejenga huyu ndiye neighbor. Na gari yake ndio iko kwa barabara na umsalimia na kina ni wa kanisa. Sijui utamwambia nini. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Usinichukie kwa kasoro zangu. Na usinichukie kwa vile nimekaa. Soon and very soon. Baada ya muda kidogo utaona Mungu wangu akitenda. Salimia mtu mwambie baada ya muda kidogo utasikia habari za watoto wangu vile Mungu atakuwa ametenda. Au hao tu. Mtu mmoja akasema, we Beatrice, hii vijana umezaa mingi hivi watakuwa waizi. Kamwambia wewe nitaajiri watoto wako. Sema amen. Sasa nampitaga na gari. Nampitaga tu na gari hapo. Nampitaga tu hapo na gari. Ile barabara nilipitia na ng'ombe. Nilikuwa naambia Wamasai, hii nitapata hapa na gari yangu. Wananiambia Ormadai. Mimi ni wasimu. Mimi sina kichwa baya. Hiyo hiyo mlima nilipitia hivyo hivyo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Wapende wasipende, kubarikiwa utabarikiwa. Wapende wasipende, kujenga utajenga. Wapende wasipende, kuishi utaishi. Wapende wasipende, waseme ni kansa itamwagika leo. Waseme ni sukari itamwagika leo. Walisema ni pressure itamwagika leo. Salimia mtu mwambie itamwagika leo. Hata wewe unanitazama itamwagika leo katika jina la Yesu. Hata kama umeambiwa ni mwisho, nasema sio mwisho. Unaenda kuchomoka kwa kitanda cha magonjwa in the name of Jesus. Mitume wakamwambia pale kwa mlango, kiwete, sina pesa wala dhahabu, chukua godoro lako uondoke na uende. Bartimayo akaita Yesu, akamwambia mwana wa Daudi nirehemu. Wakamwambia nyamaza, nyamaza, nyamaza. Bartimayo hakunyamaza, aliendelea kumuita Bwana. Nakwambia usinyamaze mwaka huu, endelea kumuita Jehova. Bartimayo, Yesu wakamwambia nyamaza Bartimayo, wakamwambia nyamaza, unasumbua mwalimu. Bartimayo, tunakujua, macho yako ilipotea, haiwezi karudi, wacha kusumbua, wacha kusumbua. Lakini Bartimayo alimwambia mwana wa Daudi. Yesu akamuuliza, wataka nini Bartimayo? Mimi nataka macho yangu. Maandiko inasema macho ya Bartimayo ikafunguka na kaanza kuona. Leo kuna mtu anafunguliwa macho yake aone kisima chake. Leo kuna mtu ananitazama anauliza ya kwamba nyumba nitalipa na nini? Naona pale kuna kitu hauoni, kuna kisima kiko pale mbele yako. Don't panic, never give up. Usikunywe dawa, wachana na hiyo dawa. Usijinyonge, wachana na kamba, usijinyonge. Mwambie Bwana, hiyo neno limeachiwa na mtumishi wa Bwana. Nimeamka na nimeenda, sasa sitakufa, nitaishi, nisimulie matendo mema ya Jehova.
Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Zaburi 119 verse 105. Leo naenda kuondoka na mtu. Naenda kuondoka na mtu. Zaburi 119 mstari wake wa 105. Already Mungu amekwisha kuponya. Si uliona asubuhi? Si umeona vile Mungu region kama tumeshika hao wako already wameshaponyoka. Wako already wameshakwenda. Wako already wameshaenda. Kama ni magonjwa alileta wataenda nayo katika jina la Yesu. Inasemaje 105?
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Niseme nini wewe mgonjwa? Mission ni kufa kwako. Mission ni kwenda India. Mission ni operation. Sitakubaliana nayo. Wewe ambaye umepotea macho, hautaishi kupotea macho. Hautaishi. Wewe mtoto anaaguka, kuanguka kwake kumefika mwisho. Kuanguka kwake. Wewe roho ya kuanguka, pack and go. Wewe roho ya cancer, pack and go. Bwana akaniambia na kupatia power ya kuongea. Only just that. Hebu salimia mtu mwambie, unamisi kwenda wapi? Watoto wako wanaenda wapi? Kwa maana naona kila wamefugasha mama. Hata mimi niko na hiyo sanduku yangu ya airport. Iko kwa nyumba. Iko kwa nyumba. Hata nataka next month niende nayo. Nishuke pale. Nitembee tu ni check in. Nayo tu. Si nikwambia niliingia Serena. Maono yako aonavyo mtu nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo. Nikaenda nikaingia State House. Yule mtoto alichuga tu. Na bado. Salimia mtu mwambie na bado. Mimi hata sikula chakula, ni ile furaha nilikuwa nayo. Nilikuwa nakodoa macho nione State House ndani. Sikuwa na haja mimi ati chakula tu walichukua hapo, hapana. Kwa sababu nilikuwa nataka kupiga picha. Angalau labda watoto hawa wanasoma, ndio nitaigiza huku. Magavana. Salimia mtu mwambie umezaa gavana? Umezaa nani? Mtoto mmoja kwetu aliitwa sijui, wakamuita sijui Getumbe. Nikamwambia asiitwe hivyo, aitwe Waititu. Mtoto wa mtoto wa my brother. Akamuita ate Getumbe. Nikamwambia hiyo jina sitaki kusikia. Aitwe governor Waititu. Salimia mtu mwambie unagojea kuzaa nani? Ni president ama ni Kindiki? Si usalimia mtu mwambie inawezekana. Hakuna kitu hakiwezekani. Mwambie inawezekana. Mwambie tumbo yako sasa itabeba kitu ambacho kitasangaza watu wengi. Utabeba maturera, utabeba mashamba, utabeba kwa jina la Yesu. Sema tumbo yako kwa jina la Yesu. Umekataa kuzaa miaka mingi. Kutoka leo na kulazimisha kubeba vitu vikubwa, na kulazimisha kubeba mapacha katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie kwa jina la Yesu, kile umesema kinaenda kuzaliwa kwako. Kama umesema shamba inaenda kuzaliwa kwako. Ninaachilia Roho wa Bwana akaongoze biashara zenu. Unaenda kuzaa biashara kubwa. Inua mkono wako useme, Bwana Yesu, nimenyanyaswa miaka mingi, ninaenda kuzaa vitu vikubwa, ninaenda kuzaa banki kubwa, ninaenda kuzaa mafanikio. Mkono wangu ukielekeshwa Mombasa, already mashamba inazaliwa Mombasa. Mkono wangu ukielekea Nakuru, already mashamba yanazaliwa. Nikielekea kule Makueni, already ninavuta anga katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kule ninaenda. Taja hiyo nchi unaenda, watoto wako wataenda wapi? Kama wanaenda Canada, useme Canada, sikia neno la Bwana, watoto wangu wanakuja, wapokee baraka. Ninaenda UK in the name of Jesus. You can prophesy.
Na kutabiria kwa jina la Yesu, kila utapanda hivi, hata kama hakukuwa na season ya mvua, inamwagika. My brother ameniambia ati mimi najua timing. Timing gani? Ni Mungu aongozaye miguu yangu iende kule baraka. Akikuongoza Mungu, hautaenda kusimama jangwani, utaenda tu mpaka usimame mahali penye rutuba. Salimia mtu mwambie pokea roho ya kuzalisha. Mimi ningetaka mtu tu aamuke, usalimie watu watatu waambie pokea roho ya kuzalisha katika jina la Yesu. Mwambie nimetumwa kwako na Apostle Lawrence, niwe na manabii watakao nisaidia. Salimia watu watatu waambie pokea roho ya kuzalisha katika jina la Yesu. Pokea roho ya kuzalisha. Leo kuna watu watabeba mimba na wataenda wakisalimia mtu anapokea roho ya kuzalisha. Wakijenga karibu na wewe wanapokea roho ya kuzalisha. Ng'ombe yako ikiguzana na yao wanapokea roho ya kuzalisha katika jina la Yesu. Watoto wako wakichanganyika na wale wanapokea roho ya kuzalisha. Hakuna utasa kwa nyumba hii. Inua mkono wako useme, Bwana Yesu, nimekataa roho ya utasa, nimekataa roho ya utasa, nimekataa roho ya utasa. Inua mkono wako useme 2025 nimekataa roho ya utasa. 2025 nimekataa roho ya utasa. Kuna roho inavunjika leo, unadungwa sindano, unaenda kupokea roho ya kuzalisha madeni yote. Inua mikono yako mwambie Bwana, 2025 nimekataa roho ya madeni katika jina la Yesu. 2025 nimekataa roho ya kunyanyaswa. Kuwe na mtu atakataa, amwambie Jehova, ninaenda kuondoka, watoto wangu wanaenda kuondoka, watoto wangu wanaenda kuondoka. Anza kutabiria watoto nyumba hii, waanze kufunguliwa milango. Roho ya utasa nimekataa, wataanza kwenda sasa. Tunaombea watoto wale wote wamemaliza shule, wale wamemaliza university, hakuna mgomo tena, wataanza kwenda kupata njia, watapata kazi katika jina la Yesu. Roho ya utasa kwa Gen Z nimekataa kwa jina la Yesu. Roho ya utasa kwa watoto wadogo na vijana na wasichana tumekataa kwa jina la Yesu. Tumekataa roho ya utasa, roho ya kusema ni Januari haina uwezo kwa anga yangu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, ninaomba Jehova nipokee roho ambayo ya kutoka mbinguni ya kuzalisha kama Yakobo, wakisema maraka maraka zinazaliwa kwako katika jina la Yesu. Inueni mikono mwambie Bwana, nimekataa roho ya kucheleweshwa katika jina la Yesu. Kila mtu aingie kwa maombi, amwambie Jehova, nimekataa roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa. I break you now in the name of Jesus Christ. Roho ya kucheleweshwa, I break you now in the name of Jesus. Sema Jumatatu kuna baraka zinaenda kufunguka. Ninasema Jumatatu, inua mikono yako mwambie Jehova, ninasema leo, wiki hii ni wiki yangu, wiki hii kinalia vibaya, wiki hii ni wiki yangu, wiki hii ni wiki yangu. Inua mikono yako, hata kama ulienda nchi ya nje, na hakika ya kwamba ni roho tu ya kuzunguka na kusema ni kubaya na kusema ni magonjwa ili kufuata baka huko, leo inaondoka. Inua mikono yako mwambie Bwana, ninakuomba Jehova, afya njema ya mwili, afya njema ya mwili, afya njema. Sema amen. Maandiko yanasema Waisraeli wakaamua imefika masaa yao ya kuenjoy. Akafukuza Wahutu, akafukuza Waamoni, akafukuza mataifa saba, akaachilia mavu ili ya kwamba Waisraeli waweze kupata nafasi. Ninajua kuna mtu ako kitandani anasema ni mwisho, amewekwa maji. Ninachomoa hiyo maji, ninapochomoa hiyo pressure katika jina la Yesu, utaenda kupumua kama vile Mungu alikuumba. Inua mikono yako tuombee wale wote wako hospitalini. Inua mikono yako mwambie Jehova, Jehova. Halo, mimi najua leo kuna mtu anaenda kudungwa sindano. Hebu salimia mtu mwambie wewe sio wa ukoo wa kushindwa. Ati wanasema ati wametengeneza jeneza, leo tunazipasua zote. La sivyo, la Kama ni lazima wazike, watazika wakwao. Utasikia shindano. Kijana nilisema after kuleta maembe utatoka kwa pikipiki uingie kwa Uber. Nimesema hivyo na sio usiku. Sio usiku. Salimia mtu muulize, wewe unajijua tuko kwa nani? Wewe unajua tuko wapi? Wewe unajua tuko kwa nani? Amekwambiaje? Kwa nabii. Waliokoboa hapa nyuma yangu wamejenga kwao. Waliotembea na pikipiki. Siku moja Baba Peter alianguka na pikipiki akaniambia nimuombee ati asianguke tena. Nikamwambia na kuombea hiyo pikipiki ishindwe katika jina la Yesu. Na usiende nayo tena. Na hakwenda nayo. Hakwenda nayo. Huyo huyo Mungu ndiye huyu. Salimia mtu muulize una decide kufanya nini mwaka huu? Ni kujenga. Una nini? Unafikiria nini wewe? Salimia mtu muulize unafikiria nini? Salimia mtu mwambie wacha kuniangalia na sura mbaya. Wewe sio mwambie, sio mimi nasema, ni apostle anakuambia una plani kufanya nini? Plani yako. Wacha kutufichia white, tunajua. Hello, pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Waya, sitafute waya mzuri. Tunatakiwa tutafute waya mzuri. Nichomoe hapa. Mmezima hapo. Hebu chomoa. Hebu salimia mtu mwambie mwaka huu ni wa kulazimisha. Amen. Hello. Kuna hitaji lolote unataka Mungu afanye, hata kama ni ugonjwa, hata kama ni nini. Utakuja hapa tukirukia Bwana umwambie mwaka huu nimekataa kujikuja. Nimekataa. Sogea hapa. Wale hata wakwenda nje, ukuje. Wale wanataka wachana viti kuja, itaondolewa tu. Vijana wote kuja hapa, ruka ruka ruka. Sogea hapa. Wewe iba. Usitwatishe. Wewe siruke, unarukiaga Mungu hivyo. Twende tu. Wewe ruka tu, pressure itaisha tu. Weka mikono yako juu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Kiona ninaimba imba moyoni nimepata Bwana.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Bwana.
Aya, ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Tokeroge. Ukiona nina maringo moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninacheza cheza wewe wachana na mimi.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Bwana.
We Ukiona ninacheza cheza moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Nini hiyo? Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Bwana.
Ukiona ninaimba zima moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Naimba moyoni ukiona ninaruka ruka moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninarukaruka moyoni nimepata Baba.
Waya neke. Ukiona ninaruka ruka moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninarukaruka moyoni nimepata Baba.
Wezeka tu, wezeka tu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Vijana. Ukiona ninaruka ruka moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninarukaruka moyoni nimepata Baba.
Weka. Ukiona hapo nyumbani moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninarukaruka moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninacheza cheza mimi sitazeeka.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Aya. Ukiona ninaruka ruka moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Vijana. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Oh. Ukiona hapo nyumbani moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninacheza cheza moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Ukiona ninaimba imba tumaini ni la milele.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Baba.
Aba. Twende wamama, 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 wamama. Wamama. Mimi siwezi zeeka. Hapo ng'ambo. Fanya hivi. Aya. Twende, weka shangwe na vigelegele. Mdogo mdogo tu. Hapa tu. Hapa tu, hapo nyumbani. Like father like son. Bado. Wewe fanya mgongo yako hivi upone. Wapi wazee? Hapa. Wewe baba. Salimia mtu haifai, mwambie wachana mimi wewe. Toa staili yako. Wacha kunisumbua wewe. Wacha kunisumbua wewe. Aya. Aya.
Kanyaga zile vitu wameweka huko. Hiyo mitego wameweka. We, unakanyaga tu. Ay, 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 ay. Weka shangwe na vigelegele. Aba. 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 Ah! Weka shangwe. Fanya mtu hii mwambie nimekumaki, nimekumaki, nimekumaki. Nisikukose, nisikukose kwa bank, nisikukose wewe Sunday. Mwambie nimekumaki. Haya, haya, haya. Twende, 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 twende. Haya, twende, twende. Oh. Wewe usinisumbue wewe. Haya, twende. Hapa. Salimia mtu mwambie hakuna pressure, hakuna pressure. Mwambie twende. Hapa. Ah, twende. Twende, mwambie. Haya, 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 haya. Ah. Haya, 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 haya ingine. Salimia mtu mwambie umepona. Inua mikono yako sasa. Naenda kuachilia shindano kwa anga yako. Uinuliwe juu Jehova. Watu hawa Bwana wasiondoke bila. Inua mikono yako mwambie Jehova, I need your support. I need your support. My Father. Wamesema ni wengi. Naomba unipiganie. Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu ya maisha yangu. Ni wewe,
Jawabu ya maisha yangu.
ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu ya maisha yangu. Ni wewe,
Jawabu ya maisha yangu.
tawala maisha Bwana, tawala ninakuabudu. Ni wewe Bwana, jawabu ya fungua milango Baba, uone baraka zako. Ni wewe, ni wewe jawabu.
Maisha yangu.
Inua mkono wako, tazama ninateseka. Ni wewe, wewe jawabu.
Maisha yangu.
Tazama uone Bwana, ni wewe unaweza. Ni wewe, ni wewe.
Ni wewe, sina mwingine, jawabu ya maisha ya Bwana
Wewe ni wewe Jawabu ya maisha yangu.
ni wewe. Naomba mkono wako uone ninakuabudu. Ni wewe.
Jawabu ya maisha yangu.
Oh. Mwambie Jehova kile unataka, mwambie Jehova, naachilia mabadiliko, naachilia mabadiliko, ninaachilia dawa, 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 naachilia dawa, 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 ndio hiyo dawa, dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, shikeni yeye akunywe dawa, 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 kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, mateka, naachilia moto, naachilia moto, wataenda hapo, naachilia moto, kunywa dawa, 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 hii ni dawa, hii ni dawa, naachilia dawa, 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 naachilia dawa, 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 kwa maisha dawa, inua mikono yako, dawa, ndio hiyo dawa. No stroke in the name of Jesus. No stroke, no stroke in the name of Jesus. Asha, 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 no stroke, no stroke, no stroke, no stroke. Dawa, naachilia dawa, dawa ndio hiyo. Inua mikono yako, kuna dawa, usifuruge. Naachilia dawa, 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 naachilia dawa, ndio hiyo dawa, ndio hiyo dawa. Majini hauna uwezo, dawa, dawa, uchunga asianguke, dawa, dawa ndio hiyo, dawa ndio hiyo. Naachilia dawa kwa maisha yako, dawa, dawa ndio hiyo, dawa, dawa, nimekuletea dawa, omba, ndio hiyo dawa, hiyo hiyo dawa, dawa ya kila aina ya magonjwa, dawa ya kila aina ya shida, dawa ndio hiyo. Inua mikono yako brother, dawa, kunyweni dawa kwa jina la Yesu. Unadungwa sindano, ndio hiyo dawa, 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 kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa kwa jina la Yesu. Nashika mateka mtawala wa giza aondoke kwa anga yako. Dawa, nasema dawa, dawa ndio hiyo, ndio hiyo dawa. Pokea maisha mapya, pokea, pokea maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, kai, maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, asha, maisha mapya. Pokeeni dawa, dawa ya presha, dawa hata ya kujenga, hiyo ni dawa. Pokeeni, pokea dawa, dawa, roho ya wasiwasi toka kwa jina la Yesu. Kila mtu ainue mikono apokee dawa, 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 ndiyo hiyo dawa ya maisha, dawa, dawa, dawa. Hakuna kugonjeka, hakuna kutaabika. Naachilia dawa, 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 ndiyo hiyo. Kila mtu aombe, aombe. Just pray, pray, pray in the name of Jesus. Naachilia dawa, dawa ndiyo hiyo, dawa, mtapona, mtapenya kwa anga. Dawa, pokeeni dawa, dawa, dawa ya kusafiri, dawa, dawa, kunywa dawa, ndio hiyo dawa in the name of Jesus. Kuna mtu anapenya, utapenya kwa anga, ndio hiyo dawa, dawa, pokea dawa, pokea dawa. Nobody, no, hakuna nang'oa kila roho iliyoingia, kila roho na kubadilishia maisha, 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 maisha. Dawa, dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, wacha kunywa dawa. Na vunja, vunja makao yako, vunja makao, vunja madhabahu, vunja, vunja madhabahu, madhabahu ya kushindwa, madhabahu ya ndoa, vunja yote kwa jina la Yesu. Teketea, teketea, bow down your kingdom in the name of Jesus. Teketea na moto, teketea na moto. Inueni mikono yenu. Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, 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 ndio hiyo dawa, dawa, dawa in the name of Jesus. Inua mikono yako, hata kama wewe ni mgonjwa, kuna dawa inashuka kwa anga yako, kwa anga yako, kwa anga yako, kwa anga yako. Toa, toa kila kisirani, toa kwa jina la Yesu. Naondoa, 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 toa, toa hii, toa hii uchawi, toa hii uchawi, toa hii uchawi, toa hii uchawi, toa uchawi, toa yote, toa yote, wacha atoe. Vunja makao, vunja makao, roho za nyoka, roho za nyoka, waite wote mwende kuzimu, waite wote, waite wote, Fungua mikono, fungua mikono, fungua miguu, fungua miguu ile mlifunga, fungua haraka, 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 na miguu, na watoto, na nyumba, come out in the name of Jesus. 1, 2, 3, you are free. Kila roho naing'oa. 1, 2, you are free. Bwana wa mabwana,
Wastahili kuabudiwa, wastahili wewe, wastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
nimekufungua. Zaidi ewe Yesu, kuabudiwa. Nimekufungua kwa jina la Yesu. Wewe unaweza Bwana ewe Yesu. Sogea hapa wote. Sogea hapa sasa. Sogea hapa. Brother, uko dunia nyingine. Sasa uko unapata change. Change. Si unaona vile walimtoanisha mifuko? Hivyo ndivyo ulimwengu wa kiroho alivyo. Sogea hapa. Sogea hapa, inua mikono yako. Hata kama kuna magonjwa, inua mikono yako ukinimulikisha. Inua mikono yako hivi, elekesha kwangu. Hata wewe uko huko. Hii ni dawa naenda kuachilia. Dawa ya kila kitu. Dawa ya mwili, dawa ya kazi, dawa ambayo chochote umefugwa. Funga macho yako, inua mikono yako. Baba, asanti kwa sababu ya kunipa dawa. Nimeletea watu hao wote dawa wanaonitazama popote walipo. Wale wagonjwa Bwana, ninaachilia dawa kwao. Ninaachilia uponyaji usio wa kawaida. Roho ya presha na sukari, roho yote ambayo imetumwa kwa hao watu, Baba, ninaiondoa. Kama vile daktari anawadunga sindano, nimeachilia sindano juu yao. Nimeachilia sindano, nyama, damu na hata mifupa. Watu hawa wakapone kuanzia leo. Biashara zao na mikono yao ipone. Inua mikono yako. Baba, naomba hii mikono imeelekesha hapa mfalme. Wacha wapate tiba kwenye kazi zao, wapate tiba kwa miili. Wakienda kesho Bwana, ninawatuma kama mishale, waende na wakapate. Wale wanatarajia kwenda nje, ofisi zote wakubariki. Asante Bwana kwa maana utatenda. Katika jina la Yesu Kristo ni watakuamini. Sema amen. Salimia mtu mwambie umekunywa dawa. Already umekunywa full dose. Salimia mtu mwambie upitie kwa hospitali, kama ni pressure upimwe, hakuna. Kama ni sukari, hakuna. Kama ni umaskini, sioni. Salimia mtu mwambie kuanzia leo daktari wetu amesema umepona, na usikuje kliniki, we umepona. Ukuje tu ushuhudie Bwana. Sema amen. Basi hapo nyumbani nikataka niwaombee. Baba, ni asante kwa watu hawa wote wamenitazama Bwana. Masaibu yote na magonjwa uwaondolee. Navunja kila mikataba ya shetani. Roho zote ambazo za kuwapeleka hospitali ziondoke. Hiyo dawa nimeiondoa. Hautakunywa tena hizo dawa. In the name of Jesus, ninaachilia uhuru wako. Utalala kama mtoto mdogo. In Jesus name. Sema amen. Basi watu ya kuokoka, unaweza inua mkono yako moja na moja weke kwa kifua. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo shetani, nimekuacha na sitafanya kazi yako, nimeenda kwa Yesu. Inua mikono yako. Bwana, asante kwa watu hao wameokoka Bwana. Naomba wajenge mijengo mpya na vunja mijengo ya kale Bwana. Roho ya kushindwa iondoke. In Jesus name. Sema amen. Basi ningetaka ushike sadaka yako, ni kwa sababu ya kazi nzuri Bwana ametenda. Shika sadaka yako na fungu lako la 10. Shika sadaka yako na fungu lako la 10. Tuesday kuja mapema saa 2. Na watu wazoee wakija Tuesday wanakuja Wednesday. Kwa sababu nabii atanene na umefungwa. Si ulisema, ulisikia ukisema ndi tuko jioni. Huyo mtu hata afanye nini utamchukia bure. Kwa sababu ako under control ya maroho. Sasa nataka tuingie mapema on Tuesday. Wednesday kuja na huyo mgonjwa wa simu. Mlete saa 8 na utaona Mungu. Inua sadaka yako. Baba, ni asante kwa hii sadaka Bwana wametoa mfalme. Ninaomba uwabariki kazi ya mikono ya Bwana. Wakiondoka kesho Bwana, waende wakapate. Kuanzia leo nimefungua milango yao. Roho ya kuchelewa, roho ya kwenda polepole, hawa watu wabarikiwe.
Waende kwa haraka. Roho ya kinyonga nimeikataa in Jesus name. Sema amen. Basi niseme nini? The grace of our Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit with us now and forevermore. Amen. Basi nawapenda sana, Mungu wa uzima awabariki. Tupatane hapo Best TV in Africa in Jesus name. God bless you. Weka sadaka yako hapa. Weka sadaka yako hapa.